Natamani sana wachungaji vijana mnisikilize, manabii vijana, mitume vijana, nisikilizeni. Msomee mstari wa 7 mtumishi wa Mungu hapo. Anasema nini?
Mstari wa 7 anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu.
Yote Rudia, rudia, rudia. Aliyokuamuru nani?
Musa mtumishi wangu.
Wanangu, eneo ambalo unapishanaga na baraka yako ndio hilo. Watu wengi maisha yao yanaenda yanafika sehemu yanakata. Kwa nini? Ni kwa sababu mnafika wakati mnauchukulia poa ule uamuzi ambao Mungu ameweka juu yetu kwa baba zetu wa kiroho, kwa watumishi wa Mungu ambao Mungu ametembea nao muda mrefu, tunawachukulia poa. Leo vijana wengi, ukishaona unayo neema ndani yako, baba yako wa kiroho sio issue tena. Na ndio hapo ambapo unaona kuna mtu ukimsikiliza akiwa anatabiri unasema nabii wa Bwana yuko hapa. But guess what? Mpe miaka 3 mbele, mnajiuliza alikuwa wapi yule mwanao ambaye alikuwa na neema tuliiona mbele yako? Kapotea. Na kapotea kwa nini? Ni kwa sababu ya kuchukulia poa maelekezo. This is the principle. Hiyo ndiyo kanuni inayooperate kwenye ulimwengu wa roho. Kama unahubiri injili sawasawa na maagizo ya Mungu, principle it has to be there. Don't compromise.